Bismillahi wa hamdihi alhamdu al-abar arjuka ya adlu al-ighaathati wal-dhafar mutawassilan bil ismi al-a'zam bal bikulli ismin ata lillahi mawla aw khabar wakadha bi asma'in samat maknunatin fi ilmihi lam yadriha illa al-abar. Ya Rabbi ya Allah ya dhal jud ya ghawthahu ya Rahmanu azza al-mustabar anta ar-rahimu bina faya malikun aghith bin nasr ya quddus dammir man kafar anta as-salamu al-mu'minu al-muhaiminu al-azizu mughithuna bahran wabar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wasaddid lisani bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Awalan usikum wa nafsi bitaqwa Allahi faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, na wahusia nyinyi na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mtu mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala hakika ni mwenye kufaulu. Ndugu zangu Waislamu, mada yangu ya leo nitazungumza tupendane ili tupate kufanikiwa. Tupendane ili tupate kufanikiwa. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, nashikamaneni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu nyote kwa pamoja, wala msifarikiane. Allah subhanahu wa ta'ala hapa anatufundisha kwamba tushikamane, na anatufundisha hapa Allah subhanahu wa ta'ala tuwe wamoja, na Allah subhanahu wa ta'ala hapa anatufundisha tusifarikiane, bimaana tupendane. Mkipendana hamwezi kufarikiana, lakini upendo usipokuwepo lazima mtachukiana na mtafarikiana. Sasa ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu ambayo ni dini, nyote kwa pamoja, wala msifarikiane. Aya hii imetoka katika Surat Imran aya ya 103. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tena katika aya nyingine, innamal mu'minuna ikhwa, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, hakika ya waumini au Waislamu ni ndugu, basi patanisheni baina ya ndugu zenu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivyo. Aya hii maana yake, maana ya aya hii inafundisha kuwa watu wote wenye imani, yani waumini, ni ndugu mmoja kwa mwingine. Inasisitiza umuhimu wa kudumisha amani, kuondosha tofauti na kusuluhisha migogoro pindi inapotokea miongoni mwa ndugu katika imani. Aya hii ndugu zangu Waislamu inatoka katika Suratul Hujurat aya ya 10 kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, naye anatusisitizia katika kupendana. Anasema la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabbu, wala hamtaamini mpaka mpendane. Ndugu zangu Waislamu, kuweni makini sana na hii hadithi, ina mafundisho makubwa sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, je, nikufundisheni jambo ambalo mkilifanya mtapendana? Hili ni swali anatuambia. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kutuuliza ile swali anatujibu, anatuambia afshu salamu bainakum, enezeni salamu baina yenu, enezeni salamu baina yenu, mapenzi yatapatikana na Na amani itapatikana mkiwa watu mna eneza salamu baina yenu. Hadithi hii inatoka katika Sahihi Muslim, hadithi namba 54. Hadithi ya pili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim, mfano wa waumini katika kupendana, mfano wa waumini katika kupendana kwao, huruma yao na kuhurumiana kwao. Anasema mfano unaotolea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema mathalul jasadi idha shtaka minhu udhun, ni kama mfano wa mwili kiungo kimoja kikiuma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mfano anaotolea anasema tadaa lahu sairul jasadi bisahri wal humma, mwili mzima unaitikia kwa kukesha na homa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatufundisha sisi Waislamu tuwe kama vile mwili, kiungo kimoja kikiuma, mwili mzima unakesha kwa homa. Ni kwamba tuhurumiane sisi baina yetu, tupendane baina yetu sisi Waislamu. Tukishapendana basi mambo yetu yatatengamaa. Hadithi hii inatoka katika Sahihi al-Bukhari, hadithi namba 6011, na pia hadithi hii inatoka katika Sahihi Muslim, hadithi namba 2586. Tumwangalie Sayyidina Ali bin Abi Talib, naye anasemaje katika kupendana. Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu anasema, ajazu nnasi man ajaza an iktisabi al-ikhwan, mtu dhaifu zaidi miongoni mwa watu ni yule asiyeweza kupata ndugu, marafiki. Yaani wewe umekaa mpweke, hutaki kuwa na marafiki, unataka kukaa peke yako peke yako. Basi Sayyidina Ali karramallahu wajhahu anasema wewe ni mtu dhaifu. Anaendelea kusema tena Sayyidina Ali bin Abi Talib, wa ajazu minhu man dayya man dhafira bihi minhu, na dhaifu zaidi yake ni yule aliyempoteza yule aliyekwisha mpata miongoni mwao. Yaani wewe umepata rafiki, lakini baadaye wewe unamkorofisha, mnakosana, mnakuwa mbali mbali. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu anasema wewe ni mtu dhaifu zaidi. Tulindeni sana marafiki wema, tulindeni sana ndugu wema, tupendaneni ili mambo yetu yapate kutengamaa. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu anaendelea kusema tena, anasema annasu sinfani, annasu sinfani, watu ni wa aina mbili. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu anasema imma akhun laka fi din, ama ni ndugu yako katika dini, au nadhirun laka fil khalqi, au ni mfano wa katika uumbaji, au ni mfano wa katika uumbaji. Inamaanisha hii ni kwamba utakuwa na ndugu katika dini, katika Uislamu, na utakuwa na ndugu ambaye ni mfano katika uumbaji. Yaani utaishi na mtu na watu kwa wema, utaishi na watu ambao wale ni viumbe wenzako ambao japokuwa sio dini moja, utaishi nao kwa wema. Inamaanisha hivyo. Maneno haya yanatoka katika Nahjul Balagha, barua namba 53, wasia kwa Maliki Ashtar, gavana wa Masri. Alikuwa akipewa wasia na Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Maneno ya Saad bin Abi Waqqas, naye anatuambia kuhusu kwa kupendana. Anasema ma bittu laylatan wa fi qalbi ghillun ala ahadin min almuslimin, sijawahi kulala usiku wowote huko moyoni mwangu mkiwa na chuki dhidi ya Muislamu yoyote. Ndugu zangu Waislamu, Saad bin Abi Waqqas huyu ni mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ma bittu laylatan wa fi qalbi ghillun ala ahadin min almuslimin, sijawahi kulala usiku wowote huku moyoni mwangu mkiwa na chuki dhidi ya Muislamu yoyote. Sisi ndio ugonjwa letu kubwa Waislamu, tunachukiana wenyewe kwa wenyewe, hatupendani, tunatetana, tunatiliana fitna, Tuishini kwa kupendana, ndugu zangu Waislamu, tusiwe na chuki. Usilale na chuki. Ukilala na chuki wewe ukifa unakufa vibaya, ndugu zangu Waislamu. Maneno ya Hasan al-Basri naye anatuambia kuhusu kupendana, anasema istakthiru min al-ikhwani salihin, kithirisheni kuwa na ndugu marafiki wema, kithirisheni kuwa na ndugu marafiki wema. Kwa nini? Anasema fa inna lahum shafa'atan yawma alqiyama, kwani hakika wao watakuwa na uombezi shifaa siku ya Kiyama. Tushikamaneni na rafiki wema. Anasema tukithirisheni kuwa na marafiki ambao ni wema, kwani hakika hao marafiki wema watatuombea shifaa sisi siku ya Kiyama. Tujitahidini sana ndugu zangu Waislamu, tuwe ni wenye kupendana. Maneno haya yanatoka katika kitabu Maalim Tanzil Tafsiru Baghawi Suratu Shuara aya ya 100. Maneno haya yametoka huko. Tumwangalie yeye Hasan al-Basri anazungumza tena, anasema ikhwanuna ahabbu ilaina min ahlina wa auladina, ndugu zetu kwa ajili ya Mungu, ndugu zetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni wapenzi zaidi kwetu kuliko familia zetu na watoto wetu. Kwa nini? Anasema lianna ahlana yudhakirunana bidunya, kwa sababu familia zetu zinatukumbusha dunia tu. Sisi familia zetu zinatukumbusha dunia tu. Ukiwa na mke, ukiwa na watoto, ukiwa na nini, wewe unawaza kwa ajili ya mambo ya dunia tu. Wa ikhwanuna yudhakirunana bil akhirah, hawa ndugu zetu ambao ni marafiki wanatukumbusha akhira. Maneno haya yanatoka katika kitabu Ihya Ulumuddin cha Imamu Ghazali, huyu Imamu Ghazali, na kitabu hichi ni juzuu ya pili. Maneno haya yametoka katika kitabu cha Imamu Ghazali juzuu ya pili. Tumwangalie naye Sayyidina Umar bin Abdul Aziz anamalizia maneno haya. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz naye anatuambia katika ukoo kupendana. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz anasema, khalifa huyu, tawaddudu ila nnasi nisfu al-aqli, asema kuonyesha mapenzi na kuwahurumia watu ni nusu ya akili. Tawaddudu ila nnasi nisfu al-aqli, kuonyesha mapenzi na kuwahurumia watu ni nusu ya akili. Maneno haya yametoka katika kitabu Jami Bayani Ilmu wa Fadlihi cha Ibn Abdibari juzu ya pili. Ila maana ya maneno haya tawaddudu ila nnasi nisfu al-aqli, kuonyesha mapenzi na kuwahurumia watu ni nusu ya akili. Maana yake ni kwamba kuishi vizuri na watu, kuwa na urafiki, upendo na huruma kwa jamii ni ishara ya ukomavu wa akili na busara. Maana ya maneno haya kwamba kuishi vizuri na watu, kuwa na urafiki, upendo na huruma kwa jamii ni ishara ya ukomavu wa akili na busara. Wama alaina illa albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Je, unatafuta chuo bora kitakachokupa elimu yenye ubora, maarifa ya vitendo na kukuandaa kwa ajira au kujiajiri? Hii ndiyo fursa yako. Mkuu wa chuo cha kilimo na mifugo Kachenje Training Institute anawatangazia wahitimu wote wa kidato cha 4 na 6 pamoja na vijana wenye shauku ya kujifunza kuwa nafasi za masomo kwa mwaka mpya wa masomo sasa zimefunguliwa rasmi. Kachenje Training Institute ni chuo kinachotoa mafunzo bora katika sekta ya kilimo na mifugo, kuzingatia elimu ya nadharia na vitendo ili kuandaa wanafunzi kuwa wataalamu mahiri na wazalishaji wa kisasa. Chuo kipo mkoa wa Kilimanjaro, wilaya Same, kijiji cha Makanya, kikiwa karibu kabisa na barabara kuu ya mabasi ya Dar es Salaam na Arusha, hivyo ni rahisi kufikika kutoka maeneo mbalimbali nchini. Usikose nafasi hii adhimu ya kujijengea maisha bora kupitia elimu yenye tija. Masomo yataanza rasmi mwezi Septemba, hivyo wahi kujiandikisha mapema, kwani nafasi ni chache. Kwa mawasiliano na usajili, wasiliana nasi kupitia email admin@kachenje.ac.tz au 0713331986. Kachenje Training Institute tunawakaribisha kwa maarifa na ujuzi.